Katika siku ya leo nitapenda kuzungumza na wewe baadhi ya vitu ambavyo mtu unapaswa kuweza kuvielewa katika maisha yako kusudi uweze kufurahia maisha yako. Na mada hii nilichagua kwa sababu na imani kuna watu wengi sana ambao hawaelewi baadhi ya vitu katika maisha yao, kitu ambacho kinafanya na kuwa ni watumwa na hawafurahii maisha yao. Kwa hiyo utakuwa na mimi Coach Lazaro Samwel katika mada hii ya siku ya leo ambayo inasema kwamba kwenye maisha ukielewa hivi utakuwa salama siku zote. Na ningeomba tuweze kwenda katika pointi zenye tuweze kujua ni vitu gani ambavyo unapaswa kuweza kuvielewa katika maisha yako ili uweze kuwa salama kila siku, lakini vile vile uweze kufurahia maisha yako na vitu ambavyo unafanya kila siku haswa katika shughuli zako za kawaida. Kitu cha kwanza kabisa ambacho utaweza kuelewa ni kwamba kusudi lako ni kwa ajili ya watu, lakini sio kwa ajili ya kila mtu. Katika maisha tumekuwa tukihangaika sana kwa kudhani kwamba kusudi tulilo nalo katika maisha yetu ni kwa ajili ya kila mmoja. Lakini ukweli ni kwamba kusudi letu tulilo nalo ndani yetu sio kwa ajili ya kila mmoja. Sio kwa ajili ya kila mmoja kuweza kulielewa. Lakini kusudi letu limeumbwa kwa ajili ya watu fulani. Ule msemo ambao unasema kwamba your talent is for you and your purpose is for others, haikumaanisha kwamba kila mmoja. Ilimaanisha kwamba kuna kundi la watu ambalo litalengwa na kusudi ulilokuwa nalo. Na ile kundi ambalo litalenga kusudi ulilokuwa nalo vile vile tena litalenga watu wengine katika maisha yako. Kwa hiyo usijilazimishe sana kwamba kusudi ulilotambua unalo katika maisha yako ni kwa ajili ya kila mmoja. Hapana. Kusudi lako ni kwa ajili ya watu wa aina fulani au kwa ajili ya watu fulani, na sio lazima wawe wengi, ni kundi fulani. Kwa hiyo usitegemee kwamba kila mmoja akaweza kuelewa kusudi ulilokuwa nalo au kila mmoja basi ukaweza kumelewa kusudi ulilokuwa nalo. Hapana. Muda mwingine kusudi lako linataka kulenga watu wachache, na wale watu wachache utakavyowalenga uende kusaidia watu wengi zaidi. Lakini kiuhalisia ni kwamba kusudi lako sio kwa ajili ya kila mmoja, ni kwa ajili ya baadhi ya watu. Namba mbili, katika chochote utakachokianzisha sio kila mmoja atafurahisha nawe. Hiki ni kitu ambacho utaweza kukielewa katika maisha yako kwamba chochote kile ambacho utakianzisha siku zote hakuna mtu ambaye anaweza, yani sio kila mmoja ambaye atafurahishwa nacho. Sio kila mmoja ambaye atafurahishwa nacho. Wengi huwa wanaweza wakapenda kuona jinsi unavyoishi maisha ambayo atakwendana na wao, lakini wengi vile vile wanachukia kuona kwamba unaishi maisha ambayo wao hawaishi, lakini wanatamani kuweza kuyaishi. Kwa katika chochote ambacho utakianzisha lazima uelewe kwamba sio kila mmoja atafurahishwa nacho. Wengi wanaweza kuchukizwa, wengi wanaweza kufurahishwa au wanaweza wakakuchekea kwa kile ambacho umeweza kukianzisha, lakini wengi wanaweza ndani yao wanaweza kuwa wanachukia kwa kile ambacho umekianzisha. Kwa usitegemee kwamba kila mmoja atafurahishwa na kile ambacho unakifanya, lakini ni baadhi ya watu ambao ni wachache watafurahishwa na kile ambacho unakifanya, lakini wengi wanaweza kachukia na wasifurahie kile ambacho umeweza kukianzisha. Namba tatu, sio lazima kila mmoja kusaidia, lakini ni vyema ukasaidia yule anayeweza au unayeweza kumsaidia. Katika maisha inabidi tukubaliane kwamba tunapaswa kusaidia watu, lakini hauwezi ukasaidia kila mmoja. Huu ndio uhalisia ambapo unataka uweze kuelewa katika maisha yako, kwamba hauwezi ukamsaidia kila mmoja katika maisha yako, lakini kuna wale ambao msaada wako unaweza ukatoka kuweza kuwasaidia. Sio kila mmoja unaweza ukamsaidia, lakini at least kuna watu ambao unaweza kuwasaidia katika maisha yako. Kwa ni lazima uweze kulielewa hili, na muda mwingine usijilaumu katika sehemu ambayo unaona kabisa kwamba hauwezi ukasaidia. Kuna sehemu ambazo msaada wako unaweza ukatumika vizuri na kuna sehemu ambayo wewe hauwezi ukasaidia kwa namna moja ama nyingine, lakini haimaanishi kwamba hauwezi ukasaidia. Hapa ninachotaka uweze kuelewa ni kwamba sio kila mmoja unaweza ukamsaidia. Kwamba kuna baadhi ya watu utawasaidia, lakini sio kila mmoja ambaye unaweza ukafanya ukamsaidia katika maisha yako. Kwa hiyo kuna muda mwingine usilalamike, kuna muda mwingine usihuzunike, kwa sababu ni uhalisia ambao ni upo na ni kitu ambacho ni applicable na kitu ambacho kinaonekana kwamba hauwezi ukasaidia kila mmoja. Namba 4, kila changamoto katika maisha yako ni daraja la mema. Kuna wakati mmoja nishakuandika katika moja kati ya kitabu changu cha Nyundo 170 za Hekima nikasema kwamba katika kila changamoto nyuma yake huwa kumejificha fursa fulani. Na kuna msemo mmoja nishakusema nikasema kwamba katika kitabu cha Nyundo 170 za Hekima nikasema kwamba endapo kungekuwa kuna watu wawili kati ya mafanikio na kushindwa, na imani watu wengi wangechagua mafanikio, lakini wachache sana ambao wangechagua kushindwa, kwa sababu wanajua kushindwa ndo chanzo cha mafanikio. Siku zote hakuna mafanikio bila kushindwa.
Yaani kushindwa ndio chanzo cha mafanikio. Angalia chochote kile duniani kwa sasa hivi. Hakuna chochote ambacho kimeweza kuendelea bila kuweza kuonekana changamoto au kushindwa kwa mtu fulani. Chochote ambacho kimeanzishwa ni kwa ajili ya changamoto au matatizo. Kwa kila changamoto katika maisha yako ni daraja la mema. Wengi wetu huwa tunashindwa kuweza kunufaika na changamoto ambazo tunakutana nazo kwa sababu tunakuwa na watu wa malalamiko na hatui watu kuweza kujiuliza nyuma changamoto kuna fursa gani ambayo imeweza kujificha. Kwa hiyo inapaswa uweze kuelewa katika maisha kwamba pindi unapopitia changamoto nyingi, haimaanishi kwamba zile changamoto zipo kwa ajili ya kuangusha. Muda mwingine changamoto zinaweza zikawa ziko nyingi kwa sababu fursa ambazo unapaswa uweze kukutana nazo ni nyingi vile vile. Kwa hiyo lazima uweze kujiuliza maswali kwamba katika changamoto ambazo nazipitia kuna fursa gani nyuma changamoto hizi. Ni lazima uweze kufikiria, kwa sababu unajua kufikiria ni kazi, na wengine hatupendi kufikiria. Ndio maana hata changamoto zinazojitokeza hatuoni fursa yoyote. Tunachokiona ni changamoto tu kama changamoto. Kitu ambacho ni kibaya sana ni kitu ambacho kinasababisha mwisho wa siku hatui salama. Watu wa manunguniko, watu wa huzuni, watu wa kushindwa kuweza kunufaika na maisha yetu sisi wenyewe. Lakini kumbe kila changamoto katika maisha yetu ni daraja la mema. Kila changamoto imeficha jambo fulani zuri jema. Ukiona mti fulani umepigwa na mawe mengi sana, lazima kulikuwa na kitu fulani cha thamani ndani yake. Na ndio maana kuna ule msemo wa Kiswahili ambao huwa wengi tunapenda kutumia, tunasema kwamba mti wenye matunda ndio ambao hupigwa mawe mengi. Unaona? Kwa hiyo ni kitu ambacho unajitokeza kwamba hata wewe mwenyewe kwamba kama ndani yako kuna mambo mema mengi ambayo unapaswa kuyapata katika maisha yako, lazima ukubali kwamba utapita changamoto nyingi. Na changamoto sio kwa ajili ya kila mmoja. Changamoto sio kwa ajili ya kila mmoja. Wewe kama ni mvivu, changamoto sio sehemu ya maisha yako. Wewe kama ni mtu ambaye haupendi kuweza kuchakarika na kusaka mafanikio, changamoto sio sehemu ya maisha yako. Changamoto anapata watu ambao wana nia kuweza kufanikiwa. Changamoto anapata watu wenye nia kutaka kuweza kuona mabadiliko katika maisha yao na watu wengine. Changamoto ni watu ambao, changamoto zinapata watu ambao wanataka kujiona step kubwa zaidi katika maisha yao kwa baadaye. Kwa changamoto sio kwa ajili ya kila mmoja vile, kwa sababu changamoto zimebeba fursa. Namba 5, sifa ni nzuri lakini usitegemee sifa kuwa hamasa katika mambo yako. Hichi ni kitu ambacho nimekuwa nikikizungumza sana katika mafunzo yangu ya YouTube. Sifa sio kwamba zina ubaya, sifa zina ubaya. Lakini ukitegemea sifa kuwa hamasa, ni lazima ukubali kwamba kuna siku hautafanya vitu vyako kwa sababu utakuwa umekosa sifa. Na sifa huwa haziji siku zote. Na wala sio kila mmoja ambaye anapenda kumsifia mwenzake. Ni watu wachache sana ambao wako radhi kuweza kuwasifia watu. Na asilimia kubwa watu huwasifia wenzao endapo unakuta wenzao wamepiga hatua fulani kubwa kuliko wao, au wenzao wamepiga hatua ambao wao wenyewe hawawezi wakafika katika maisha yao. Lakini kuna yule ambaye anasifia licha kwamba fulani amempita katika namna fulani ya mafanikio au la. Na wala tunakuta watu ambao ni matured kiakili. Watu ambao waangalie kwamba watu wamefika wanatoa gani katika maisha yao, wamemzidi kwa namna gani katika maisha yao. Ni watu ambao unakuta kwamba wenyewe ni matured katika kile kuweza kuona kwamba haijalishi mtu nimempita, amenipita, yuko chini, yuko juu, lakini anastahili sifa kwa sababu amefanya kitu chake kwa ubora zaidi. Sasa sifa ni nzuri, lakini usitegemee sifa kuwa hamasa katika mambo yako, kwa sababu sio kila mmoja ambaye anapenda kumsifia mwenzake, wala sio kila mmoja ambaye anapenda kumpa sifa mwenzake kufanya jambo fulani ambalo ni zuri. Ni wachache sana ambao wanapenda kufanya vile. Na hata kama ukikuta ni wengi wanakusifia, wengi ambao unakuta wanakusifia sio sifa kutoka moyoni. Ni wanafanya vile tu kwa sababu fulani ambazo wanazijua wao wenyewe. Kwa usitegemee sifa kuwa hamasa, kwa sababu sio kila siku watu watakusifia, sio kila siku watu watakusifia kuona kwamba sifa ni hamasa ya kuweza kusonga mbele. Kuna wengine ambao wanaona kwamba kusifia utasonga mbele, utawapita au utaenda mbali zaidi ya wao. Kwa wengine hawatakusifia, lakini unajua kwamba unafanya jambo jema. Kwa wewe hamasa hiyo ni kitu ambacho unakifanya, sio sifa. Namba 6, uzuri na ubaya wako hauonekani nje yako, bali unaonekana ndani yako. Hiki ni kitu ambacho tunaweza kukielewa sana. Kuna watu ambao wenyewe wanadhani kwamba uzuri ni vile ambavyo vinaonekana kwa nje. Kwa mtu ambaye hana akili, uzuri atauangalia kwa vitu vya nje. Lakini mimi napenda kusema kwamba 80% ya uzuri wa mtu na ubaya wa mtu huonekana ndani yake. Na asilimia ni 90%, sio 80, naweza kusema ni 90% ya uzuri wa mtu au ubaya wa mtu huo unaonekana ndani yake, na 10% ya uzuri ubaya wa mtu huonekana kwa nje. Na kwa hivyo, kwa sababu ukisema kwamba labda ni nje inawakilisha kile kilichopo ndani, ni uongo. Ni sana ukute bidhaa ya Kichina ambayo ina package nzuri, lakini kwa ndani bidhaa ni mbovu. Na hivyo ndo maisha sasa hivi jinsi yalivyo.
Wale ambao tunaona ni wazuri kwa nje, asilimia kubwa wengi wao kwa ndani huwa ni wabaya. Kwa kumaanisha kwamba tabia ni mbovu, lakini vile vile ni opposite na kile ambacho kinaonekana kwa nje. Kwa hiyo ni vizuri ukatambua kwamba uzuri haupimwi kwa vile ambavyo vinaonekana kwa nje. Hautapimwa kwa shape nzuri uliokuwa nayo, hautapimwa kwa rangi nzuri uliokuwa nayo. Hivyo ni vya 10% tu. Lakini kwa mtu mwenye akili atapima uzuri na ubaya wa mtu kwa kumwangalia ndani, 90% ya kile kilichomo ndani yake, tabia yake jinsi ilivyo. Huo ndio uzuri unavyopimwa. Kwa hiyo usijihangaishe sana kwa vitu vya kuonekana kwa nje. Hangaika sana kuweza kuwekeza ujijenge ndani vizuri zaidi. Hicho ni kitu cha msingi sana sana ambacho kinaweza kikaonyesha kwamba wewe ni mtu ni mzuri au ni mtu mbaya, lakini sio vitu vya nje. Saba na mwisho, sio kila mmoja anayekuja katika maisha yako anapaswa kuwa rafiki yako. Hapana. Sio kila mmoja katika maisha yako, unataka uelewe ili kwamba sio kila mmoja anayekuja katika maisha yako anapaswa kuwa rafiki yako. Kuna wengine ni majamaa, kuna wengine ni watu wa kupita tu. Kwa hiyo lazima uweze kuweka akilini kuweza kumpima mtu na kumwangalia huyu mtu. Na usiwe mwepesi sana kuweza kufungua kwa mtu kwa sababu amekuja tu na amekuwa rafiki siku moja siku mbili basi unafunguka sana. Hapana. Kuna wengine wanakupita, kuna wengine ni watu wa misimu katika maisha yako. Kuna wengine wamekuja tu kwa ajili ya kukupa funzo fulani. Kuna wengine ambao labda inawezekana wamekuja kwa ajili ya kusaidia katika maisha. Kwa hiyo lazima uweze kuwa na hekima ya kuweza kupambana kujua huyu mtu ni mtu kwa ajili ya nyakati gani, ni mtu ambaye ni wa kudumu au ni mtu wa kupita. Na kuweza kujua hayo ni tabia mtu utaiona tu. Watu ambao sio wa kudumu katika maisha yako, utaona hata tabia zao sio za kudumu vile vile. Watu ambao ni wa kudumu katika maisha yako, utaona hata tabia zao ni za kudumu vile vile. Na utapimaje hivyo? Utapima katika nyakati unazopita katika maisha yako. Katika maisha kuna nyakati ambazo ni nzuri na nyakati ambazo ni mbaya. Na urafiki wako na mtu fulani utaupima katika nyakati hizo mbili. Nyakati nzuri anakti namna gani? Nyakati mbaya vile vile anakti namna gani? Vipi wewe anathaminije mchango wako katika maisha yake? Na vipi yeye mwenyewe anathamini vipi mchango wake katika maisha yako? Hivi ni vitu ambavyo unaweza ukaviangalia kuweza kupima au urafiki wa mtu katika maisha yako. Lakini utakuwa uelewe kwamba sio kila mmoja anayekuja katika maisha yako anapaswa kuwa rafiki yako. Kuna wengine wa kupita, na siku zote hata watu wenye mafanikio sio watu wenye marafiki wengi. Ni watu ambao wana mduara mdogo marafiki ambao ni wa muhimu hasa katika maisha yako. Ni vitu ambavyo utakaweza kuvielewa hivi sana katika maisha yako. Na hivi ndio vitu ambavyo unaweza kuandalia katika siku ya leo, na naimani kuna vitu ambavyo utakuwa umejifunza. Lakini ningependa kusisitiza kwa wewe ambaye inawezekana kila siku unatazama video zetu au mafunzo yetu na bado hujasubscribe, au inawezekana mara yako kwanza kuweza kutazama mafunzo yetu katika YouTube channel yetu, hakikisha kwamba umesubscribe katika channel yetu, lakini vile vile hakikisha kwamba umeshare na wenzako kusudi uweze kujifunza mafunzo haya kila siku ambayo unaweka katika YouTube channel ya Lazaro Samwel. Mimi ni Ngoma, naweza kutakia wakati mwema na Mungu akubariki sana. Chao.